Zanzibar. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBCsafari. Msitu wa hifadhi ya maumbile wa Masingini ni msitu ambao umetangazwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa ni kivutio cha utalii. Ulitangazwa katika kuelekea sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar mwezi Januari mwaka huu. Msitu huu ni kivutio cha utalii, umetengwa hivyo na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa sababu ya upekee wa viumbe na miti ilivyonavyo ndani ya msitu huu. Kwa mfano, kima mwekundu ama kimapunju ambaye hapatikani kokote duniani isipokuwa Zanzibar. Miti ya kila aina ya asili ambayo inapatikana ndani ya msitu huu na maumbile ya msitu huu yameufanya msitu huu wa kipekee, na serikali ikaamua sasa uwe wa kitalii. Umeanza kazi mwezi Januari mwaka huu, mpaka hivi sasa watalii ambao wanakuja sana ndani ya msitu huu ni wa ndani, lakini mpango wa hifadhi hii ni kuleta watalii wengine kutoka nje, wanaotoka nje ya nchi waje pia watembelee maeneo haya. Mbali na kutembelea maeneo mengine ya hapa Zanzibar, pia wataruhusiwa waje kutalii ndani ya msitu huu, lakini kuna miundombinu ambayo itawekwa sawa baadaye ili waweze kuja wengi na wengi na wengi kuja kutalii katika eneo hili. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBCsafari. Leo kwa pamoja tutalii ndani ya hifadhi ya msitu wa Masingini ili tuweze kujionea mandhari ya msitu huu.
Pameitwa msitu wa Masingini kutokana na hali ya ardhi ilivyo ya hapa kwenye eneo lenyewe. Kama tunavyofahamu, msingi kama ule wa kujenga nyumba, ule unakuwa ni msingi. Unapotaka kujenga nyumba lazima unachimba msingi. Sasa hapa imeitwa Masingi kutokana na ukubwa wake. Kwa hiyo ili kuelezea mtu ili hapa ile mahali penyewe ni sehemu gani, ndio maana ikawa inatumika kuelezea kwamba ni Masingini, yani mahali penye masingi makubwa sana ambayo yamechimbika kutokana na njia za maji, na masingi haya yanafikia kama 35 hivi. Kuna mchanganyiko, mengine ni madogo kiasi na mengine ni makubwa. Kwa hiyo mkusanyiko wa hayo masingi ndio ukaleta jina Masingini.
Kwa hiyo yani ni maeneo ambayo yamechimbika kwenda chini kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na maji.
Ni sasa kwa sababu eneo lenyewe liko juu kwa katika kisiwa chetu hichi cha Zanzibar, inasadikia kwamba hapa ndio sehemu ya juu kabisa. Kwa hiyo na kutokana na uwepo wa mvua za kutosha, maji yale yanasababisha kuteremka kwa mwendo mkali. Kwa hiyo ndio maana yakaanza kusababisha kuchimba kidogo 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 kidogo, kutokana na miaka mingi iliyopita misingi ile au masingi yamekuwa ni makubwa na yamefikia kiasi cha kwamba kuleta hilo jina la Masingini kutokana na ukubwa wake.
Kwa hiyo hapa tulipokaa ni singili, kutokana kama hivyo panaonekana maji ya ardhi imemonyoka.
Hapa tunaweza kusema ni moja hapo, lakini ni katika singi dogo. Kuna masingi ambayo ni makubwa zaidi ambayo hata uteremkaji wake unaweza ukawa ni shida, lakini hili tunaweza kusema ni singi, labda pengine ndo kwanza nalo linaanza, halina muda mrefu sana.
Kwa hiyo ni singi ama korongo, tunaweza kuita jina lingine
Tunaweza tukaita korongo. Ile ni msingi, ni Kiswahili hicho hicho tu, wengine wanatumia msingi au wengine wanatumia korongo.
makorongo. Ni kivutio cha utalii.
Makorongo kwa kweli ni kivutio cha utalii kwa sasa hivi kutokana na muonekano wake, kwa sababu unaweza kuja kama nilivyoelezea kwamba ni sehemu moja ambayo iko juu ya kisiwa chetu cha Zanzibar. Kwa hiyo unaweza ukaja ukakaa juu kabisa ya hayo masingi yenyewe na ukaweza kuangalia Eneo la chini ukaona maeneo ya Mji Mkongwe, kama unatumia darubini unaona wazi wazi maeneo ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo hicho ni kivutio kimojawapo cha kuja kukaa juu ya Masingi na ukaweza kuangalia mandhari ya Mji Mkongwe. Na vile vile ni kivutio kutokana na miti ambayo inapatikana ndani. Unaweza ukakaa juu na ukashtukia kwamba uko usawa vilele vya miti ambavyo mashina yake yametoka chini kabisa. Kwa hiyo pia hicho ni kivutio kwa sababu kinaweza kikakuwezesha kuona hata wanyama, hususan wanyama wetu ambao wanakaa katika matawi ya miti kama kima. Unaweza ukakaa katika level moja wakati uko juu ya mlima au juu ya singi na ukaweza kuwaona kwa urahisi wako juu ya matawi yao ambao mti umetokea chini kabisa kwenye. Tunazo aina tatu za kima. Tunao kima wekundu ambao hawa ni wanapatikana hapa tu katika kisiwa chetu, tunao idadi kubwa tu. Tuna kima blue, tunawaita kima wa blue, na kima wengine wa kawaida. Kwa hiyo hawa kima wa kawaida tunaweza tukaita ni tumbili. Kwa hiyo tuna aina tatu za kima. Tuna kima wekundu, tunaita blue monkeys, na wengine ni tumbili.
Msitu wa hifadhi ya Masingini umegawanyika katika maeneo mawili, kuna msitu wa asili na msitu wa kupandwa. Nipe nafasi ya aina hizo mbili za misitu ndani ya katika eneo moja na jinsi inavyovutia utalii.
Msitu wa asili kivutio kikubwa kwamba kuna miti ambayo inapatikana hapa kutokana na uadimu wake. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka sehemu nyingine na akashindwa kuiona miti aina ile, na pengine kutokana na ukubwa wake. Kwa hiyo akija hapa akipata fursa ya kuja katika hifadhi yetu ya Masingini, anaweza akashangaa kuiona kwamba kumbe miti hii inapatikana hapa na inaweza ikakua katika ukubwa huu. Na vile vile ina sifa tofauti za kimadawa. Kwa hiyo mtu anaweza akapata kuja kuelezwa kwamba mti aina hii unaweza ukatumika kwa kama ni dawa asilia kwa maradhi fulani, na mti wa aina hii ni maradhi fulani. Karibu ni miti yote tulikuwa nayo hapa yote ina sifa za kimadawa. Kwa hiyo hiyo ni faida moja hapo ya mtu kuja akapata kuiona misitu ya asili. Na msitu wa kupanda kama tulivyoelezea mwanzoni kwamba kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana, hususan kama upatikanaji wa mbao, upatikanaji wa majengo. Kwa hiyo tunaipanda makusudi katika kuhifadhi baadhi ya maeneo, lakini vile vile inapofikia umri tunapata faida kwamba tunaweza tukaivuna, na maeneo yale ndo mara nyingi ambayo tunayatumia hata kuwapatia jamii kwa kuja kulima, na ni faida moja hapo ambayo wanaipata wao katika msitu wetu wa kupanda, kwamba baada ya mavuno, kwa hiyo wanaweza kupata nafasi wakaja wakalima. Sisi kama ni hifadhi tunapopanda miti yetu mipya, kwa hiyo inapata usaidizi wa kupaliliwa pamoja na ulinzi kutokana na kwa wale jamii. Kwa hiyo hiyo ni faida moja hapo ambayo sisi kama ni kuendeleza msitu wa kupanda tunakuwa tunaipata kutokana na jamii.
Tupo katika eneo hili mojawapo ya tunalolipa jina la City Park, na hapa tulipo ni lina ukubwa wa ekari 7, ambayo ndani yake hapa kuna njia 10 na mojawapo ndo hii hapa ambayo inakupeleka yenye ukubwa wa mita 150. Zipo njia 10 zenye ukubwa tofauti kuanzia 150 mpaka 200. Ndani ya njia hizi muna sehemu za kupumzikia. Kama familia umechoka, umekuja na familia yako, unataka kupumzika ndani ya humu, unaweza ukapumzika. Unaweza pia ukajionea miti tofauti inayopatikana humu, iliyowekewa vibango ukaisoma na umuhimu wake.
Maeneo haya tuliweka mabenchi ni kwa ajili ya mapumziko au ni mapumziko ya family, ya masomo ya skuli ya wanafunzi.
mikutano ya family, na ni sehemu tofauti katika Zanzibar ambayo utapata hewa na sauti za wanyama na ndege tofauti. Ukija hapa unakuja kuvuta hewa safi, na vile vile utakuwa zile kelele labda za magari za nini hamna hapa. Kuna kelele za miti na wanyama na ndege tofauti, wewe mwenyewe utafurahia. Ukija hapa sana unakuja kwa mapumziko, na kama ulikuwa una stress mbovu basi unaondoa, unajenga mawazo mapya. Na vile vile tunakaribisha utalii wa forest picnic wakati wowote, muda wowote. Ikiwa kama una tumezoea labda katika labda kina mama sisi tunataka kufanya vikao vya family vya nini, basi mimi natoa ushauri waje hapa kwa ajili ya kufanya vikao, hata mtapata mawazo tofauti pengine ambayo labda mmekusudia kufanya katika nyumba, na vile vile mtaondokana na zogo labda la watoto.
Ecotourism ama utalii wa kimaumbile unafanyika ndani ya msitu huu wa hifadhi ya msitu asili wa Masingini. Na ndani ya msitu huu kuna miti ya kila aina yenye umri wa zaidi ya miaka 100. Na ndani ya miti hiyo kuna miti ya matunda pamoja na miti ya viungo. Na vile vile kuna miti ya dawa ambayo inatumika na jamii inayozunguka msitu huu kama dawa. Na vile vile watafiti wanatumia misitu hiyo ama miti hiyo ya dawa kufanya tafiti. Na kinachofurahisha zaidi, kuna vipepeo wa kila rangi zaidi ya aina 20.
Tuna utajiri mkubwa wa aina vipepeo vipatavyo aina 20 au zaidi ya 20 ambavyo vina rangi tofauti tofauti. Kwa kweli ukipita kwenye eneo hili linapendezwa na uwepo wa vipepeo. Ndio maana tunataka tufanye au tujenge banda ambalo kwa urahisi watu ambao watakuja watafaidi kuona vile aina zote za vipepeo zilizokuwepo katika msitu huu. Kuna vipepeo aina tofauti, kuna vipepeo vya aina ya blue, blue dark, kuna vyeupe, kuna vyeusi, kuna rangi ya brown, kuna vingi vingi tu tofauti tofauti. Vipepeo kama unavyovijua rangi zake zinavutia na kupendeza machoni mwa watu, ndio maana watu wanavutiwa kuja kuviangalia. Hivi unatizama ile ekolojia wenyewe ya vipepeo, jinsi ya life cycle yao ilivyo, jinsi wanavyo vipepeo vilivyo, jinsi ya utofauti, kwa nini vinatofautiana, hichi kinatofautiana na mwenzake. Hiyo ndio wingi, kwa nini vipepeo visio vya aina moja au rangi moja, lakini uzuri wenyewe ni ile kwamba viko na tofauti wa rangi, ndio maana vinawavutia sana watu machoni.
Mti huu unaitwa mwavi kwa jina la asili, lakini vile vile wataalamu wanasema unaitwa odol tree kwa jina la kawaida, lakini vile vile una jina la kisayansi. Ni mti mkubwa, ni miongoni mwa miti yenye umri mrefu sana katika msitu huu, na kwa hapa Unguja unapatikana ndani ya msitu huu tu wa Masingini, na kwa kisiwani Pemba unapatikana ndani ya msitu wa Ngezi. Na unasifika kwa ubora wake, mbao yake hailiwi na mdudu. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vya kipekee vinapatikana ndani ya msitu huu. Sasa tukizungumzia msitu huu wa Masingini, chini ya ardhi kuna mkondo mkubwa wa maji, na kwa jina lingine ama Kiswahili fasaha wanaita mizeramo.
Kuwepo kwa mikondo hiyo ama mkondo huo mkubwa wa maji unafanya baadhi ya maeneo ya msitu huu uwe na ardhi oevu ama wetland, ambayo imefanya baadhi ya maeneo kuwa na mitiririko ya maji na vile vile kuwa na mabwawa ambayo yanafanya viumbe hai wanaoishi ndani ya msitu huu kukutana, kwa sababu siku zote tunasema ama ndivyo ilivyo kwamba maji ni uhai.
Hii ni bwawa, ni kivutio kimoja kinachopatikana katika msitu wetu wa Masingini ambalo linaitwa bwawa la Mayungiyungi. Kivutio hichi ni sehemu moja ya sehemu inayovutia watalii kuja katika msitu wetu wa Masingini, kuja kuona hili bwawa la Mayungiyungi. Bwawa la Mayungiyungi kwa sababu limekuwa na mayungiyungi mingi ukiliangalia. Katika sehemu hii ni sehemu moja ambayo inavuta wanakuja wanyama wengi kunywa maji katika sehemu hii. Ni moja mkusanyiko wa wanyama wanaweza kupatikana kama ndege, kima, paa na wengine wanaopatikana katika msitu huu. Bwawa hili la Mayungiyungi tunalifikiria kuwapelekea community ambao ni wanajamii. Jamii kutoka hapa iko kama mita 300 tu. Kwa hiyo tunasema baada ya kushirikiana na hawa community wanaweza wakaja kafanya fishing spot au ule uvuvi wa kitalii, kwamba unaweza ukamvua samaki halafu ukamrejesha kwenye maji ili akaendelea kuishi. Kwa hiyo jamii inaweza ikafaidika katika bwawa hili kwa kuingiza pesa. Serikali kama serikali itaingiza kipato cha entrance fee kama ni kiingilio cha ndani, lakini akija hapa mtalii anaweza akachangia kwa jamii kichochote. Kwa hiyo pato lile linaweza pia wao wakagawa asilimia fulani ikaenda kwa serikali kwa sababu ni sehemu ya serikali, na sehemu nyingine ikaenda kwa jamii. Kwa hiyo wao baada ya kuona msitu huu hauna faida, lakini ina faida kubwa kwa wao jamii, ndio hapo wataendelea kutunza na kuona umuhimu wa uhifadhi wa mazingira. Tutataka kupanda mianzi pembezoni na miti mingine mayugwa, mayungiyungi na mayugwa na miti mingine ambayo inaweza ikafanya hichi ni kivutio tu kuona rangi nyingi za maua zipo pembeni na miti tofauti tofauti.
Mazingira ya msitu huu, maumbile yake kuna miinuko na mabonde, mazingira ambayo yanaleta urafiki kwa mchezo wa kuendesha baiskeli, kiasi kwamba mtalii anapata nafasi ya kuendesha baiskeli kutoka sehemu moja kwenda eneo lingine na kuweza kufurahia mandhari mazuri ya msitu huu.
Moja ya kivutio ambacho tunapatikana hapa ni hii hali halisi ya ardhi ya hapa inavyoonyesha. Kutokana na hali halisi ya Zanzibar yote ni tunasema ni flat, lakini ukija hapa unaona ile hali halisi ya maporomoko. Ndio mojawapo kati ya hayo 35 yaliyokuwemo humu ndani, moja ni hili. Hili ni kivutio kikubwa cha watalii wanaofika hapa, wanashangaa kutokana na Zanzibar iko flat, lakini kwa nini hapa pako na maporomoko haya yaliyokuwepo? Ndio maana hapa ukubwa wake inawezekana ikafika zaidi ya urefu ni futi 70 kwenda chini mpaka hapa. Ndio maana tukaweka uzio huu kwamba watu wasiweze wakaporomoka huko chini. Na hapa tunategemea katika uengezo wa vivutio ambavyo tutaviongeza ni kujenga daraja ambayo itaunganisha kutoka sehemu hii moja kupeleka sehemu ya pili kule. Hii itavutia watu zaidi kwamba kwanza wapo juu ya Zanzibar, tunaita ni Kilimanjaro ya Zanzibar, ambao utajisifu kwamba mimi nimeenda Kilimanjaro ya Zanzibar. Utapata fursa nyingi ya kuona kwamba napita juu ya korongo, na ile itaongeza ile hamasa au muonekano au uhalisia wa kitu kwamba unaonekana kama hii ni mazingira halisia yanayopatikana humu ndani ya msitu. Kwa hiyo tunaona ipo itaongeza hamasa ya uvutio wa watalii tukijenga daraja hapa kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Acha hiyo, lakini pia tutajenga daraja nyingine ambayo itakuwa ni tunaita under gully Au chini ya korongo walking board ambayo inaweza sasa ikakuonyesha wewe sasa kuona juu, baada ya kukaa juu ukaona chini, sasa utakaa chini kuona juu. Kwa hiyo pia itaonyesha jinsi ya miti inavyofunga. Miti kama tunavyoiona ya chini, lakini inakuja kuungana na ya juu chini ya korongo. Sasa ile itakupa muonekano mwingine, inakuvutia kwamba haya ni mazingira halisi yaliyokuwepo karibu ya mji. Hufiki hata kilomita 7. Mwenyewe utashangaa kwa nini huu msitu upo karibu ya mji, kilomita 7 tu, lakini bado na maajabu mingi ya ndani yake.
Moja ya kivutio ambacho kinapatikana ndani ya msitu huu wa hifadhi ya msitu asili wa Masingini ni kuzama kwa jua. Sio kuchomoza kwa jua, ni kuzama kwa jua. Hicho ni kivutio ambacho kinapatikana ndani ya msitu huu na kufanya msitu huu uwe wa kipekee na kuvutia watu wanaokuja katika eneo hili la hifadhi ya msitu wa asili wa Masingini.
Nimeamua kuja hapa Masingini, sitaki kuhadithiwa, nataka niujue mimi mwenyewe ulivyo na namna kuna kuhadithia wengine wapate kujua zaidi utalii na wapate kuja hapa. Ni kwamba nitaweza kwa influence wengine hata kama ni internationals kuja kuparticipate katika au kuja kuangalia msitu huu wa Masingini. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba nikija hapa nitajifunza mambo mengi, kwamba msitu uko natural, naamini kitu hicho hapo. Ni kwamba miti mingi hapa iko natural. So nikija hapa nitajifunza mambo mengi, species iko vipi, huu una dawa fulani, una nini, and so many other stuffs.
Kingine pia nimepata kwamba ningependa watu waje waone vipi hali ya kutunza mazingira, vipi mji unapendeza endapo mazingira ukiyaweka yakiwa safi na yakiwa natural, basi na wewe huwa yanakutunza sana. Pia ningeweza kushauri watu waweze kuja kutembelea kwa wale wanaweza kupata hata ile peaceful of mind. Actually wanasema kwamba mazingira ni kweli ni dawa katika jamii.
Mtazamaji, moja ya vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya hifadhi ya msitu wa Masingini ni mnara wa Magogo, unaitwa Magogo Tower. Mnara huu upo juu ya hifadhi ya msitu wa Masingini. Msitu wenyewe wa Masingini ni eneo ambalo lipo juu kuliko maeneo yote hapa Zanzibar, lakini sasa urefu umeongezwa kwa kutengeneza mnara kama huu kwamba unakuwa juu zaidi kuliko maeneo mengine hapa Zanzibar, na hii inakupa fursa ya kuona mandhari nzuri ya mji wa Zanzibar. Mji wenyewe ni hupi? Ni mji mkongwe ndio ambao unaonekana kwa kutumia darubini. Kwa kawaida unauona, lakini kwa kutumia darubini hii unauona kwa karibu kabisa mji mkongwe wenye historia kubwa ya Zanzibar. Na kwa nini basi mnara huu ukaitwa Magogo? Ni kwa sababu umejengwa kwa magogo, lakini vile vile wenyeji wamenieleza kwamba aliyejenga mnara huu anaitwa Magogo. Kwa hiyo imeleta maana nzuri kabisa ya huu mnara kuitwa Magogo. Mtazamaji, bila shaka umejifunza mengi kuhusiana na hifadhi ya msitu wa Masingini ambao unapatikana hapa kisiwani Unguja. Zanzibar inasifika kwa vivutio vya utalii ikiwemo fukwe nzuri ilizonazo za kuvutia, samaki wa aina mbalimbali na matumbawe ambayo yapo chini ya bahari, na vile vile sifa ya mji mkongwe wenye historia kubwa ya hapa Zanzibar. Lakini pia kuna hifadhi ya msitu asilia wa Masingini ambao una mandhari nzuri, miti asili, wadudu wa kila aina, vile vile kuna wanyama aina ya kima wanapatikana ndani ya msitu huu na vipepeo wa kila rangi pia unawapata ndani ya msitu huu. Kwa nini basi usije hapa ukatuliza akili yako, Mawazo mapya, ukarefresh kama wanavyosema, kwa kupata upepo mzuri wa asili, kuangalia miti ya asili na ukafurahia na mambo yanaenda na unafurahia utalii wa ndani. Kwa nini basi usifunge safari na kuja Zanzibar ndani ya msitu huu? Na ulioyasikia leo ni kidogo tu ya vitu ambavyo unavipata. Umeona picha, umeona watu wanaongea na kidogo au kima, lakini ukija ndio utafurahia zaidi. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari.
Usikose kipindi hiki kila Jumamosi saa 3 kamili usiku na marudio siku ya Jumanne saa 7:30 mchana hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.